Bwana, leo tarehe 21 Januari 2025, mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema unaendelea katika ukumbi wa Mlimani City pale jijini Dar es Salaam, na mpaka muda huu ambao tunazungumza tayari wagombea wote wamezungumza, upande wa Tundu Lissu, lakini pia hata upande wa Mbowe, pia Freeman Mbowe naye pia amezungumza kuelekea kwenye zoezi kubwa la upigaji kura kumchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa Chadema. Lakini katika hali ya kushangaza Mheshimiwa Tundu Lissu amefika kwenye ukumbi huo akiwa na gari yake ambayo alipigwa nayo risasi miaka mingi iliyopita, mwaka 2016 sikosei, ndo amefika na gari hiyo pale, na wanachama wengi wa Chadema wakiwa wanashangilia na kufurahi baada ya kumwona Tundu Lissu akiwasili kwenye ukumbi wa Mlimani City kwenye kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi wa viongozi wa Chadema, akiwa mwenyekiti na makamu mwenyekiti ambaye ataongoza chama hicho kwa miaka mitano mingine ijayo. Sasa ukiachana na hali hiyo, lakini pia wakati mkutano ukiwa unaendelea bana, Tundu Lissu ikiwa ni zamu yake ya kuzungumza, katika hali ya kushangaza sana umeme ulikatika ukumbini. Yaani kulikuwa hakuna umeme kabisa, ulikata wakati ambao Tundu Lissu akiwa ndo zamu yake ya kuzungumza. Watu wengi wakaenda mbali sana kwamba ni kama fitina zinafanyika kwa Tundu Lissu, au kuna figisu ambazo zinaendelea kwa Tundu Lissu, au kuna kitu ambacho si cha kawaida kinaendelea kwa Tundu Lissu. Kwa sababu kwa nini wengine wote wamezungumza umeme haujakatika, lakini baada ya kufika Tundu Lissu tu na kuanza kuzungumza umeme ukatike? Lakini pia katika hali ambayo pia ni ya kushangaza tena, wakati umeme huo ukiwa umekatika, maana yake hakukuwa na sauti yoyote ambayo ilikuwa inatoka kwenye mic za pale ukumbini. Sasa wanachama wachache ambao walikuwa wana eneo lao sehemu walikuwa wakiimba Mbowe, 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 kwa sababu unajua ukumbini kukiwa hakuna umeme lakini pia hakuna speaker zinazungumza, manake watu wanaozungumza kawaida kama ni kikundi lazima sauti itakuwa ni kubwa sana na watu wengi watasikia ni nini haswa ambacho wanachama hawa walikuwa wanakiimba. Sasa kundi hilo la watu ambao walikuwa wakiimba Mbowe Mbowe baada ya umeme kukatika, ndio hawa haswa ambao wameendelea kuzua sintofahamu kwamba huenda ni figisu ambazo zimefanyika umeme ukatwe makusudi ili tukio hilo liendelee kuonyesha kwamba labda Freeman Mbowe ana watu wengi sana ambao wanamuunga mkono ukumbini, na hali ya kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwabadilisha mawazo wengine ambao walikuwa wanafikiri labda wasimpigie kura kumchagua Mbowe, labda watashawishika kumchagua Mbowe wakisikia sauti hizo nyingi zikiwa zinamuimba Mbowe. Ni mambo ya kisiasa tu ambayo huwa yanatokea. Hatuwezi kuthibitisha hasa kwamba labda zilikuwa ni fitina za upande mmoja kwa ajili ya kuelekea kwa mtu mwingine, lakini tunajaribu kuku-update na kukupa ni nini haswa ambacho kinaendelea kwenye mkutano huo mkuu wa Chadema ambao unaendelea pale Mlimani City wa kuwachagua viongozi wa Chadema, nikimaanisha mwenyekiti pamoja na makamo mwenyekiti wa Chadema. Kumbukwe Lissu anaungwa mkono na makamo wake ambaye ni Heche, lakini Mbowe akiungwa mkono na makamo wake ambaye ni Wenje. Yaani hao ni makamo ambao nimewataja endapo mmoja wapo atashinda kati ya Mbowe na Lissu. Lakini kwa sasa uchaguzi ukiwa bado unaendelea, bado inatambulika kwamba mwenyekiti wa Chadema Tanzania ni Mbowe, lakini makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara ni Tundu Antipas Lissu, na wote wako hapo Mlimani City kwa ajili ya kumpata mwingine ambaye ataongoza nafasi ya mwenyekiti kwa miaka mitano mingine inayofuata. Hii ni A Digital, tunaendelea kukupa updates kwa kila ambacho kinakuwa kinaendelea pale Mlimani City kwenye uchaguzi mkuu wa Chadema mwaka 2025.